Issue that Donald Trump fears so much.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemjibu Rais wa Marekani Donald Trump aliyetangaza kusitisha misaada nchini humo kisa madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu na wazungu kunyanyaswa na kupokonywa ardhi wanazomiliki, ambapo Ramaphosa amemtaka Trump aache kuingilia mambo ya Afrika Kusini kwa kuwa hayamuhusu na kusema ardhi ya Afrika Kusini siyo ya Trump, hivyo haina haki ya kuwapangia cha kufanya. Ramaphosa amesema hii issue ambayo Donald Trump anaiogopa sana, hii ardhi ni ya kwetu. Sijui Donald Trump anahusika vipi na atafanya nini kuhusu ardhi ya Afrika Kusini, kwa sababu hajawahi kuwa hapa. Aitunze Amerika yake na tutaitunza Afrika Kusini yetu. Afrika Kusini ni ardhi yetu na inamilikiwa na watu wote wanaoishi Afrika Kusini. Afrika Kusini haimilikiwi na Donald Trump. Nikikutana na Trump nitamwambia wewe Trump ni mtu mbaya kwa sababu unapendelea upande mmoja. Marekani kulikuwa na watu wenye asili ya Marekani walioondoa na kuwaua karibu wote. Sisi tunaishi kama taifa la wote watu weusi na weupe, na tunatafuta suluhisho sisi wenyewe kuhusu ardhi. Trump atuache, atuache. Wakati tukiwa tunakandamizwa na kunyanyaswa na makaburu, hakuwepo hapa, hakupigana bega kwa bega na sisi, na sisi wenyewe tulitatua tatizo kwa msaada wa watu wengine duniani. Trump hakuwepo. Kwa hiyo aendelee na mambo yake White House, na tutaendelea na mambo yetu. Pambana na mambo yako na sisi hatutoingilia mambo ya Marekani. Mwisho wa kunukuu. Huu ni ujumbe wa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ambao mapema hii leo ameweza kumjibu Rais wa Marekani Donald Trump kwa kusema kwamba amesitisha misaada ya Afrika Kusini kutokana na uonevu ambao unafanywa na viongozi wa Afrika Kusini, ambapo amesema kuwa atafanya hivyo na uchunguzi umeweza kutumwa tayari kwa ajili ya kufanyika pale Afrika Kusini ili kuweza kuchunguza nini ambacho Cyril Ramaphosa na viongozi wake wanakifanya. Sasa mtazamaji, hili ni vuguvugu zito kabisa ambalo linaendelea kwa hivi sasa. Kwa hiyo na kuachia hotuba ya Rais wa Afrika Kusini hapa Cyril Ramaphosa ambaye aliweza kuzungumza akimchana Donald Trump hadharani kabisa mbele za wananchi.
This issue that Donald Trump fears so much. We offer this question of the land. I don't know what Donald Trump has to do with South African land because he's never been here. And he must keep his America. We will keep our South Africa. That is what he must do. South Africa is our land. South Africa belongs to all the people who live here in South Africa. It does not belong to Donald Trump. He can keep his America. And Ene is even worse. He is even worse. When I meet him, I will tell him. I'll say, you, Donald Trump, you are even worse because your forebears came to America. They found the native, the indigenous Americans. They wiped them out. They killed nearly all of them. Rine, we are living. We are living as a nation, and black and white. We are going to find solutions for our land question. So Donald Trump must leave us alone. He must leave us alone, Gauri. When we were facing apartheid, when we were facing oppression, he was not here. He did not fight side by side with us. And we were able, on our own, yes, with support of progressive forces in the world, to resolve the apartheid question. As far as I recall, Donald Trump was not around the negotiating table when we negotiated the end of apartheid. So stick around there in the White House. We will do our business here and we will find solutions for our problems. So stay out of our issues, and we will not get involved in your issues in America. You have your own problems. Leave.